Vile malaika alimuita mighty man of war, shujaa wa vita, amiri jeshi mkuu. Oh my God, na alikuwa just a labor akisiaga gani. Ninakataa haya maisha katika jina la Yesu. Oh my God and my Father, ninakataa kwa ajili yako. Unakuja kubarikiwa kwa sababu umekungojea muda mrefu. Amekuja kukubariki, kukuinua. Oh my God and my Father, pigia Bwana makofi. Oh, amekuja kukuinua. Na mwaka huu amekuja kukuinua, ni mwaka wa kubarikiwa. Oh my God, you be very sensitive and attentive to the word of God, kwa sababu ni mwaka wa kubarikiwa na kuinuliwa. Tuko na majina mazuri sana. Jina yangu si pasta peke yake, mimi ni mtu mkubwa. Oh my God, an international evangelist. Wewe ngoja, wewe keep waiting. Rende Boshaya. Na hata wewe uko na majina makubwa. Wengine wenu ukafunguliwa katika ulimwengu wa kiroho, uone baraka zako utashangaa, lakini Bwana anasema naenda kuachilia in the name of Jesus Christ. Ni kwa nini wakati mwingine? Kwa sababu si kila mtu ako katika hayo maisha ya Gideon kwa sababu ya dhambi. Wakati mwingine si dhambi, Bwana ni agoshwo. Wakati mwingine ni Mungu anakuanga amekuweka katika hayo maisha ili atest your faith, ajaribu imani yako. Ndiposa tumecheleweshwa, lakini Bwana anasema no more delay. Oh my God, kwa sababu tumepita mitihani ya Bwana in the name of the Lord God Almighty. Renderebosha ikamasha. Umekaa katika hayo maisha ili Mungu aone kama utaendelea kumpenda. Kuna watu wameanguka mtihani, lakini sisi hata wakati wa dhiki kubwa tumeambia Bwana tunakupenda. Oh my God and my Father, tumelia tukiwa kwa mic Jehova, lakini anasema imeisha katika jina la Yesu, kwa sababu you did not give up. Hallelujah. Endeleboshaya. Haukukata tamaa, uliendelea kunipenda. Na wacha nikwambie, hakuna picha mzuri. Sasa nimekuja kuona ile mzuri, ile mzuri zaidi. Mbeleni nilikuwa ninasema, na hata hiyo picha ni mzuri pia, ya kuona tajiri akilala kwa madhabahu. Oh my God, hiyo ninaonaga ikiwa mzuri sana, lakini kuna ingine mzuri, mtu anateswa, huna kitu. Wakati mwingine hata unaweza vaa slippers maana huna viatu, lakini unasema Yesu ni Bwana. Hey! Hakuna picha mzuri hivyo. Watu wanasema kwani Mungu wake ako wapi? Na unaendelea kusema Yesu ni Bwana katikati ya machozi. Yesu ni Bwana. Hey, my God and my God. Na tumefanya hivi, tumepita mtihani wa Bwana, tumesengenywa, tumeambia wote, tumekuwa accused falsely. Oh my God, lakini sisi tumeendelea kufungua church na kusema Yesu ni Bwana, naye Mungu ametukumbuka. Mwaka huu tumekumbukwa na Bwana. Wewe ngoja uone. Mungu anataka kuona kama alikuwa anataka kuona kama utaendelea kuomba. Na sisi ni kina nani? Tunaendelea tu kuomba. My God and my Father. Wakati mwingine unaweza kupungukiwa, useme hata sitaomba tena, lakini ukikumbuka ufunuo ya kwamba niko kwa mtihani, unaamua kupita. Hey my God. Na mitihani ya Bwana inakuanga na leakage. Oh, ni kukope tu. Unaona Hana alifanyaje? Unaenda kwa First Samuel chapter 1, alifanya aje? Unaiba, unafanya, unapita mtihani. Iko na leakage na hujazuiliwa kuiba. Hallelujah. My God. Hujazuiliwa kuiba vile Abraham alifanya. Hujazuiliwa kuiba vile nani alifanya? Kipofu Bartimayo aliitana hata zaidi. Wakati wanakuambia nyamaza, Pastor Monica nyamaza, hii ni keno. Nina shauti kabisa. Na ninasema watu waache dhambi. Hey, sijaanguka mtihani, sijaacha kwa sababu watu wamehama. Hey, watu waache dhambi katika jina la Yesu. Hatuanguki. Iba mtihani kwa Biblia upite katika jina la Yesu Kristo. Bwana alitaka kujua kama utaendelea na maisha matakatifu, kama utaendelea na maombi, kama utaendelea kutoa. Hey, my God. Unajua wakati watu wanapitia maisha ya chini, the first thing they do, wanasema hatutakuwa tukitoa. Hata Mungu ataelewa. My God, unaanguka. Fanya kama yule mama wa Zarephath ya kwamba alitoa the last meal. Unapita mtihani. Hey, hey, na unapigia Bwana makofi. Hiyo lazima iingie. Hata ukiwa huna fungu unatoa ya mwisho, hiyo si yako, unalipa tithe. Ndiposa upite Vita. Kwa sababu zile baraka anaenda kuachilia, oh my God, zinahitaji maombi, zinahitaji mama muombezi. Zile baraka unaenda kupewa, hey, my God, zinahitaji mama amefundishwa maombi, kwa sababu ni kubwa. Ile plot unaenda kupata, ninaziona kazi zinaachiliwa, my friend, katika jina la Yesu, na zinahitaji mama anajua kuomba, mzee anajua kuomba. Oh my God and my Father, ile maisha Mungu anaenda kukupatia ukiwa mwanarika, inataka mwanarika anajua maombi. Na ndiposa sasa wana wa Israeli, kwa sababu ya kupitia yale walipitia, walilitia jina la Bwana. Mungu anataka kufundisha maombi. Psalms 144 verse 1, Biblia inasema he teaches our hands and our fingers to war.